Tuseme ya kwamba ni rais na naibu wake ambao sasa wako saa hii waangalie, wahakikishe ya kwamba wametekeleza zile ajenda serikali iliyokuwa nazo tulipokuwa tunaingia katika mambo ya upigaji kura. Kwa hivyo tunatarajia kuona ya kwamba nchi yetu inaenda na inakuwa vizuri katika uchumi. Mambo ya siasa, tunataka kuona sehemu ambao kuna ule upatano wa kisiasa kwa manufaa ya mwananchi, lakini si kwa manufaa ya watu binafsi, bali tuone ya kwamba mwananchi anapata ile haki yake, na zaidi ya yote ni mambo na usalama.
Hata angekuwa ni Mkenya wote ama ni wa Coast ni wa wapi, bora ni Mkenya ameingia pale afanyiwa Kenya kazi bila kubagua. Alafu kitu ya pili, na nchi ikae imetulia. Kama nchi haijatulia, hata wafanya biashara hawezi kufanya biashara vizuri. Kwa hivyo tunapenda mtu anaingia pale akae pale na nchi itulie vizuri, tuweze kufanya biashara zetu vizuri. Huyu aliondolewa pale naye aendelee na kukaa na watu vile vile alikuwa anakaa nao, si aseme amefanyiwa. Hiyo yote ni mchakato wa kisiasa, si ati ameondolewa kwa sababu ana hatia. Mchakato wa kisiasa. Kama angekuwa ni mchakato wa kisheria angeshtakiwa mahakamani na wizi na nini na nini, lakini kwa vile ni mchakato wa kisheria wa kisiasa, na yeye atajua vile atafanya kisiasa. Kwa hivyo asije akasema yule amechukua nafasi yake, ile si nafasi yake, ile nafasi ya Mkenya wowote.
Leo imedhihirika ya kwamba pia ni kiongozi ambaye tumeona vile amezungumza, anaweza kufanya watu kazi na afanye kazi kwa hakika, sio maneno. Maana sisi tukiangalia hii maneno imeisha leo. Hii maneno imeisha kwa sababu tumeangalia sisi wanabiashara tumeumia na tumefurahi kwamba hii kama imeisha, watu waangalie pia wanabiashara tuweze kuinua biashara zetu, manake hiyo mwezi hatukuwa tukipata chochote, lakini kwa vile sasa hii mambo imeisha, warudi nyuma, watusikie na watufanyie kazi.